Karibu tena mtazamaji kwenye awamu yetu ya mwisho ya Jukwaa la KTN, na bado tunaendelea na mjadala wetu kuhusiana na semi ambazo ziliweza kutolewa kule katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga, wakati wa maadhimisho ya mashujaa. Tukiendelea na mjadala wetu Yubrin, kwa hivi sasa rais alisema kwamba takriban Wakenya milioni 5 wameweza kuchanjwa. Hali hii ama idadi hii inatuweka katika hali salama kama taifa?
Bado Agnes. Bado, na nafikiri huo ndio mwito umekuwa ukitolewa, watu wajitokeze na wachanjwe, na serikali iko na hiyo changamoto ya kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wamejitolea kwenda kuchanjwa. Manake sisi tukisema kwamba ni milioni 5, ni asilimia ngapi hiyo? Chini ya 5% ya Wakenya wamepewa chanjo. Na kama sisi tutakuwa salama na tuseme kwamba tumetoa kafyu na tunaweza rudi kuishi hali yetu ya maisha ya kawaida, lazima tuhakikishe kwamba zaidi ya 60% ya Wakenya imepewa chanjo. Na tuko mbali mbali sana.
Kwa hivyo tuko mbali bado.
Na hata kama wakati huu tumeondoa kafyu, na nafikiri kwamba hapo mbele nimeangazia kwamba nikasema ni changamoto ya kila Mkenya, bado hatujafika mahali tunahitaji kuwa, kutokana kwa watu kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wamepewa chanjo. Changamoto ipo kwamba serikali ihakikishe kwamba watu zaidi wanajitokeza. Utaona kwamba sehemu za mjini kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nyeri, sehemu ambazo ziko mjini ndio watu wanaenda kuchanjwa. Sehemu za mashambani wa Kenya bado kuna propaganda tofauti kuhusu chanjo. Watu hawajitokezi kuchanjwa kwa sababu wamesikia jambo hili ama lingine. Kuna uoga, uvumi na tashwishi juu ya chanjo hii, na serikali hapo ndio inafaa kutia bidii zaidi kuhakikisha kwamba watu wamehamasishwa na wameelimishwa kwamba wajitokeze wapewe chanjo bila ya kuwa na uoga na kusema kwamba wale watajitokeza ni sawa, usipojitokeza shauri yako. Manake hiyo shauri haitakuwa yako tu. Manake maambukizi yakiongezeka, vifo vikiongezeka, shauri itakuwa ya Kenya nzima na uchumi wetu.
Naam. Kabisa. Bwana Kioko, daktari mwenyewe amesema kwamba idadi ya wale ambao wameweza kuchanjwa ni ndogo mno, kwa sababu ni milioni 5, ni milioni 5 ndio tu ambao wameweza kuchanjwa, na anasema kwamba ni zaidi ya 60% ambayo inafaa kuchanjwa. Utapata kwamba maeneo tofauti, kwa mfano kama kaunti ya Busia ambayo iko mpaka wa Kenya na Uganda, wameweza kususia hiyo chanjo. Hali hii inaweka uchumi wa Kenya wapi?
Inaweka uchumi wa Kenya kwa njia panda sana, kwa vile bila watu kufanya kazi uchumi hauwezi kukua. Na kuna haja kubwa sana, kama vile daktari amesema, na mimi pia nikaongezea ya kwamba lazima kila mmoja wetu ajihisi ya kwamba ni responsible. Health yangu, health yako ndio inaweza kusimamia uchumi, na mengine yote ni maneno tu ambayo hayana maana. Cha maana ni kila mtu ahimiziwe na afahamu na ashikilie hiyo jambo kwa mikono yake miwili, aiweke kwa maombi yake ikiwa yeye huenda kanisani, ya kwamba hili ni jambo ambalo lazima nilizingatie, na walio karibu nao nami pia niwaeleze na waelewe na wazingatie. Na kama vile daktari amesema, serikali inapaswa kabisa kujitolea muhanga kuhamasisha watu ya kwamba hili jambo la korona si mzaha, na tuko nayo hapa, na wale watuelezao mambo ambao hayafai na hata kwa internet tufunge masikio kabisa, kwa vile ni lazima tuchanjwe. Na hatuna njia mbili, tuchanjwe ama tufe.
Hatutashinda nafikiri tukisema kwamba tunalalamika kwamba uchumi ni mbaya, hakuna pesa, ajira zimepotea, tunataka rais afungue. Maanake mgala muwe na haki umpe. Serikali imejaribu sana, imejaribu na Wizara ya Afya wamejaribu sana.
Kabisa.
Kwa hivyo hatuwezi kushinda tukisema kwamba jukumu lote ni la serikali yetu, kwamba ihakikishe kwamba vitu vyote vimefanywa, tuhakikishe kwamba tuna chakula tumekula, hujapoteza ajira, fungua kafyu, lakini tabia zako na mienendo yako kama Mkenya haiambatani.
Haiambatani.
Watu wanasema kwamba Mungu mwenyewe pia alisema jisaidie na mimi ndio nikusaidie.
Naam.
Kwa hivyo lazima pia sisi tujipatie kidogo mwito na tutie bidii kidogo, kwamba lazima niweke bidii kidogo kusaidia serikali yetu ili tuwafikie yale matakaa ambayo tunafaa kupata kama nchi na uchumi wetu uzidi kustawi.
Na itakuwaje? Kwa sababu tumeweza kuona athari, tumeweza kuona hatari ambayo imekuwepo. Utawapata kwa kufikia sasa ni vigumu kwamba humjui mtu ambaye amempoteza jamaa ama mtu ambaye aliweza kuambukizwa korona. Tumeona ulimwenguni athari na hatari ya korona. Itakuwaje hata watu ambao wana ufahamu mkubwa wanakataa, wanasusia hii chanjo?
Mimi ningesema hivi, tuangazie wanasiasa wetu.
Tukienda katika hii mikutano ya kisiasa, unaona kwamba watu wamejaa, wamevaa barakoa, wanatangamana vipi?
Kabisa. Hamna.
Kwa hivyo tukianza sisi kama viongozi katika sekta tofauti, sekta ya afya, mwenzangu Kioko katika sekta tofauti, viongozi wetu wa kisiasa na viongozi wa nchi, kama hatuonyeshi mfano mwema, wale wa mashinani watatuamini vipi? Wataamini kwamba ni sawa, kwamba Kenya wanatuambia ni kweli, ama wanasema tu kama propaganda ambazo labda wanatuambia sisi tuwe na hofu, manake wanatupangia jambo fulani. Kwa hivyo shuku itakuwepo na tashwishi kama sisi wenyewe hatuongozi kutoka mbele. Lakini nikishasema hayo kwamba ni muhimu sisi kama wenyewe tujiulize na tutafakari kwa muhimu sana, tukubali kwamba uchumi wetu na afya yetu ni muhimu. Lakini tukumbuke kama umekufa hutaenda kutafuta kile kipata uchumi, na kama huna kipata uchumi hutaenda kuitafuta ile afya. Kwa hivyo ni vitu venye vina uhusiano wa karibu sana. Kwa hivyo tusipozingatia afya, uchumi utadhorora. Na uchumi ukidhorora, afya yetu haitakuwa bora.
Kweli kabisa. Rais aliweza kutangaza mipango kadhaa ya kuweza kuwasitiri wananchi. Mfano, jambo moja aliweza pia kutoa fedha za kuweza kujenga madarasa zaidi ili kuweza kuimarisha mtaala wa CBC, na pia aliweza kusema kwamba kuna fedha ambazo zitaweza kutengwa ili kwa ujenzi wa zaidi ya hospitali 50 za kiwango cha level 3. Wengi wanauliza hizi fedha zote zimetoka wapi mara moja?
Mimi sawia na wale ambao wanauliza hivyo, ningetaka nijibiwe. Zimetoka wapi kwa ghafla? Ndio sababu nasisitiza ya kwamba hakuna miujiza hapa, lazima tutafute hela. Na kutafuta hela ni kama vile nimekueleza sasa hivi ya kwamba the bottom up economic theory ndio suluhu. Serikali ya Jamhuri ya Kenya inisikize na ichukue huu mradi kwa kiwango ambacho chapaswa, ya kwamba kwa sababu hatuendi kukopa mtu chochote kile ndio tuanzishe huu mradi wa bottom up, msisimko wa uchumi mashinani, tuanze kukuza mabwenyenye matajiri. Mimi nawe tunataka kuwa tajiri, na tuanze kukuza matajiri kutoka mashinani badala ya kusubiri matone tone kutoka juu. Na hii ndiyo njia ya kipekee. Alaye nitarudia, ununua. Anunuaye atapewa kishawishi, na hiki kishawishi ndicho tukiunganisha pamoja kiwe mtaji wa kuwekeza. Serikali imetangaza mengi, na haswa leo rais wetu ametangaza mengi, lakini mengi mengi nilikuwa ni muundo msingi, kama vile wauliza hii jambo la mashule, muundo msingi amezingatia sana. Na uchumi wa nchi hauwezi kuwa ni muundo msingi peke yake. Ni sehemu mbili, muundo msingi na mtaji wa kuwekeza. Na mtaji wa kuwekeza ndio haukuzungumziwa, na ndio nusu ile ingine ya uchumi wa nchi, na ni nchi zote duniani. Kwa hivyo muundo msingi ndio uzungumziwe, pesa zitoke tu mahali zitatoka na uje usawishwe. Na je, kuwekeza kwa huo muundo msingi ikiwa hakuna mtaji, itakuwa tu ni kumbukumbu ya watu waonyeshwe ya kwamba tuliunda, tulitengeneza hiki, tukatengeneza hiki na viko, lakini hatuzitumii, hazitufaidi. Kwa hivyo lile jambo ambalo ni la maana na nitalisisitiza ni tuwazie ni wapi tutakapotoa mtaji wa kuwekeza ndio tufaidi kwa huu muundo msingi ambao serikali imezingatia. Kwa mfano, tuko na vituo vingi vya EPZ.
Haya.
Wewe nami na labda daktari, kando na ukipita kwa barabara uone mjengo wa EPZ, ndani hapo kuna nini chako? Wewe nami tutachemsha mahindi machanga na maharagwe tuuzie hapo kando ya barabara, pale ndani ni kwa watu wengine. Sababu ni hatuna mtaji wa kuwekeza ndani ya ule muundo msingi ambao tumegharamia. Sasa inakuwa tu wewe uza maharagwe hapo Kule ndani ni kwa wale ambao wako na mtaji.
Haya.
Na tusipokuwa na mtaji twachoka bure.
Haya, naona muda bado unaendelea kutupa kisogo, lakini sitakuacha daktari kama hujazungumzia hili. Rais amesema kwamba zaidi ya hospitali 50 zitaweza kujengwa za kiwango cha level 3. Hizo zitatosheleza hitaji ambalo lililoko?
Bado hitaji halitatosha, na nafikiri rais amepatiwa ushauri kwamba ajaribu kuongeza hospitali katika nchi zetu, na nafikiri hapo ni mahali pema kwanza, lakini bado tuna changamoto kama nchi kwamba lazima tuhakikishe kwamba hospitali zetu zimeongezeka na ni rahisi kuzipata katika sehemu tofauti hadi kule mashinani. Alisema kuhusu vitanda ambavyo vipo vya inpatient, akasema tumefikia karibu 80,000 kutoka 50,000 tangu waingie mamlakani, lakini kumbuka kwamba shirika la afya duniani linasema kwamba idadi ya vitanda katika nchi ambavyo kulingana na wananchi katika nchi fulani nafaa kuwa ratio ya 0.1, 0.1. Kwa hivyo bado vitanda vinahitajika vingi. Na tukiangalia kwamba alisema kwamba vitanda vya ICU vya wagonjwa mahututi kwamba pia vimeongezeka kutoka ile idadi tulikuwa nayo kitambo hadi tumefikia idadi na katika 47% vimeongezeka, kwamba tumeongeza ile idadi ya vitanda, lakini bado hatujafika ile ratio ya kwamba tunafaa kuhakikisha kwamba kuna vitanda ambavyo ni vya kutosha ambavyo vitatosha katika wagonjwa katika sehemu tofauti ya nchi na viko distributed ama vimesambaa katika hali ya kwamba watu wanaweza vipata kwa urahisi. Nafikiri tumeona kwamba ametuangazia kwamba amefanya mikakati ya kuhakikisha kwamba hali ya afya inapatikana kwa urahisi na kuhakikisha kwamba watu wanapata universal health coverage, lakini bado hatujafika mahali tunafaa kuwa na changamoto bado ipo. Ili tufike kile kiwango ambacho shirika la afya duniani na kutoka kule kwa Abuja Declaration ilikuwa katika ule mwaka na hii Millennium Development Goals ambayo inahakikisha kwamba hadi bajeti 15% ya bajeti ya nchi inafaa kwenda katika sekta ya afya. Bado hatujafika hapo. Mwaka uliopita tulikuwa 7%. Tufike 15% ambayo ni maradufu ya kutoka ile ambayo tulipewa mwaka uliopita. Tutaangalia tuone bajeti ambayo itakuja kama tutahakikisha kwamba tumefika kiwango hicho.
Ameweza pia kutangaza kwamba kituo cha kuweza kutengeneza chanjo ya korona na magonjwa mengine kitaweza kujengwa. Je, wewe kama daktari na unaelewa jinsi magonjwa mengine pia yanachukuliwa, unaona ni kama kwamba magonjwa mengine yanapatiwa uzito ambao unastahili?
Mimi niliona kwamba wakati huu wa janga la corona ilikuwa fursa muhimu sana kuhakikisha kwamba magonjwa yote yanapewa umuhimu, kwa sababu tuliona kwamba hata wagonjwa ambao walikuwa wakifariki na corona wengi walikuwa tayari wana magonjwa mengine, kisukari, ugonjwa wa shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo, saratani, wagonjwa ambao labda wana magonjwa ya mapafu.
Na magonjwa sugu kama kisukari, saratani.
Kwa hivyo upande huo kwamba alisema tu ni ugonjwa wa corona, nafikiria huu ndio wakati yale magonjwa mengine yangepewa ule umuhimu, na tuseme kwamba sekta ya afya si ugonjwa mmoja tu, si corona. Kwa hivyo yale magonjwa mengine, angalia kwamba ugonjwa wa ukimwi kuna mashirika tofauti ambayo wamehakikisha kwamba kuna miundo msingi ambao wagonjwa wenye wanaishi na virusi vya ukimwi wanapata madawa. Kwa nini yale magonjwa mengine tusihakikisha kwamba kuna miundo misingi kama hiyo ya kuhakikisha kwamba wagonjwa wa kisukari wanapata dawa? Serikali inahakikisha kwamba madawa ni nafuu na yanapatikana kwa urahisi kwa wagonjwa wengine wote, sio tu yale magonjwa ya kuambukiza ya TB na malaria na ugonjwa wa ukimwi, bali yale magonjwa ambayo hayaambukizwi, magonjwa ya moyo, ya figo, saratani na magonjwa ya kisukari.
Haya, asante sana daktari. Nakupa Kioko, nakupa sekunde 30 tu kumalizie. Kiwango cha umaskini tukiendelea hivi kitapungua ama kitaongezeka?
Kitaongezeka ama chaongezeka hata sasa. Kwa maoni yangu mimi, vile nielewavyo na hili jambo ni ya kwamba kiwango cha umaskini kiko na kitaendelea kuwepo ikiwa hatutapata mtaji wa kuwekeza. Kwa hivyo mimi himizo langu kwa serikali ya Jamhuri ya Kenya ni ya kwamba ichukue uvumbuzi wa dugwi kwa uzito ufaao na tushawishi WTO itutambue ya kwamba hii ndio suluhu ya kipekee ulimwenguni ya kuweza kuanzisha mtaji wa kuwekeza, sio hapa kwetu peke yake, bali duniani zote kote.
Haya basi daktari, tukimalizia sekunde tu kama 10 tu hivi, wananchi uliweza katika uchunguzi ilisema kwamba sio wakati wa kusherehekea.
Sasa mimi kumalizia ni kwamba si wakati wa pati huu.
Ni wakati wa kukaa na kujitafakari wewe kama mtu binafsi utasaidia vipi na utasaidia nchi yako vipi kuhakikisha kwamba tunadhibiti hizo namba katika asilimia chini ya 5, ili tuhakikishe kwamba wenzetu wenye wanafanya biashara na sisi wenyewe wenye tunafanya kazi tofauti bado tunaweza fanya kazi zetu kuhakikisha kwamba uchumi wetu hauzoroteki. Kwa hivyo ni changamoto za kila mmoja wetu na sio wakati wa kupati.
Haya, asante sana mtazamaji, asante sana Jacob Kioko na pia asante sana Yubrin Mura. Mtazamaji, hao wamekuwa ni wageni wetu ambao tumeweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na semi ambazo ziliweza kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Murang'a, ya Kirinyaga, sorry, Kirinyaga, wakati wa maadhimisho ya mashujaa. Na wote kama daktari na pia mtazamo pia wa mwanauchumi ameweza kusema kwamba sio wakati wa kusherehekea, ni wakati wa kujiita mkutano, wewe binafsi ujiulize ni mchango upi ambao ninatoa katika kudhibitisha maambukizi ya korona. Nimekuwa nahodha wako Agnes Gakunga, Zubeida Kananu na Mary Atuoli watakuletea KTN leo baada ya muda usiokuwa mrefu, na kutakia usiku mwema.
Thank you.